Ndugu zangu wa Tanzania, kwa jina naitwa Ahmed Kombo, ni mwenyekiti wa taasisi ya Power of Network. Taasisi hii inafahamika uwazi kwamba ni taasisi ambayo inayodili na mambo kadha wa kadha, mambo mengi sana. Tunasaidia watoto yatima, tunapeleka misaada vijijini, tunazungumzia mambo mema ambayo yanafanywa na serikali yetu. Pia ni watengenezaji wa documentary mbalimbali, kwa maana documentary za video mbalimbali. Kwa hiyo leo hii nataka kuwakumbusha tu wa Tanzania kitu kimoja tu, kwamba hekima ni jambo moja la msingi tena sana. Haijalishi uko kwenye nafasi serikalini, haijalishi uko kwenye nafasi kwenye chama, ama haijalishi uko kwenye nafasi gani. Nafasi yako isije ikakuhadaa ukamdharau ambaye hayuko kwenye nafasi ama ameshatolewa kwenye nafasi. Nikiwa na lengo kuu moja. Leo hii tumeweza kuona kile kinachoendelea hapo Dodoma kwamba Mzee Kinana ameweza kurudi katika nafasi ya chama, na ndio hivyo, na kina Mzee Wasira tumewaona na kina Mzee Makamba tumeweza kuwaona. Kuna watu mitandaoni wanasema unaona system ile ile imeanza kurudi, system ile ile imeanza kurudi. Niseme kwamba si vibaya, kwa sababu kikubwa zaidi hawa ni wakongwe wa kazi. Kwa hata wakirudi watakuja kumsaidia mama yetu kuweza kupiga hatua na kuweza kufikia mafanikio ambayo tunayoyataka sisi wa Tanzania. Hakuna safari mtu ambaye anaweza kaenda peke yake, hakuna. Kwa lengo langu la kuweza kusimama hapa leo kuweza kuwahabarisha nyinyi wa Tanzania, ndugu zanguni, mimi kama mwenyekiti wa Power of Network, ni jambo dogo tu ambalo ni jambo moja tu, kwamba unapopata nafasi usimdharau yule aliyetoka kwenye nafasi. Kuna watu walimkebei Mzee Kinana, kuna watu walimkebei Mzee Makamba, kuna watu waliwakebei kina Nape, Nape alikebeiwa kupita kiasi. Kuna watu walimkebei Januari Makamba. Wote sisi ni mashahidi. Leo hii wameweza kurudi kwenye system. Je, wale ambao walikuwa wanakebei baada wao kupata nafasi, leo hii wanajisikiaje? Na imani mtakuwa mna jambo zito ama muhimu ambalo mtakuwa mmejifunza katika maisha yenu, kwamba haijalishi yoyote anaingia kwenye madaraka asimdharau mwenzake. Kwa hiyo nina imani kama ninavyozungumza kwamba tumejifunza kwamba jinsi mazingira yalivyokwenda. Tumeona Mzee Kinana ameweza kurudi kwenye sistimu yake, tumeona watu wengi wameweza kurudi, wameweza kurejeshwa. Na mama anachokifanya ni kitu ambacho mimi binafsi niseme kwamba ninampongeza, ameweza kuangalia mbali, kwa sababu unapokuja katika mambo ya utendaji lazima uwafate wakongwe. Wakongwe ndio watakaokusaidia wewe ama kusaidia jambo likaenda katika sehemu ambayo inaweza ikaleta matokeo chanya. Kwa hiyo niseme kwamba nampongeza sana Mzee Kinana kwa kupata nafasi hiyo, na nimpongeza pia Membe. Tumeona hapa Membe alitukanwa sana, Membe akafukuzwa mpaka chama. Kwamba ninampongeza Membe, hakuwahi kulalamika sana, hapana, alikuwa ni mtu mwenye busara. Hatimaye leo chama kimeweza kumfikiria Membe, ameweza kurudi kwenye chama. Watu sisi asilimia kubwa imeweza kurudi kazini na watu wanafanya kazi.